Karibu tena mtazamaji. Uingereza imeandikisha historia kwa kuwapa wananchi wake chanjo ya virusi vya korona kwa mara ya kwanza duniani. Waingereza walianza kupokea chanjo kutoka kwa kampuni ya Pfizer na Tech siku ya Jumanne, yani hapo jana. Kenya bado ina matumaini ya kupata chanjo ya virusi hivyo kutoka kwa majaribio ya chanjo ya AstraZeneca inayofanyiwa majaribio kaunti ya Kilifi. Mwanahabari Beldeen Waliaula anaarifu zaidi.
Mwanamke wa umri wa miaka 90 amekuwa mtu wa kwanza kupokea chanjo ya korona ulimwenguni, huku Uingereza ikiwapa wahudumu wa afya na wale walio na zaidi ya umri wa miaka 80 kipaumbele kwa kupata chanjo hiyo ya korona. Chanjo hiyo ya Pfizer inasemekana kuwa asilimia 95 na uwezo wa kumkinga yeyote kutokana na kuambukizwa virusi hivyo. Lakini humu nchini, katibu mwandamizi wa afya Daktari Rashid Aman anasema kuwa Kenya inategemea chanjo aina ya AstraZeneca inayotengenezwa na chuo cha Oxford, huku majaribio yake yakiendelea katika kaunti ya Kilifi.
Vaccine might also be given emergency use authorization very shortly, in which case when it does, and we are already in some form of discussions on the availability of this vaccine when it becomes available.
Daktari George Warimwe anaendesha utafiti wa chanjo ya Oxford ambayo ipo katika awamu ya tatu ya majaribio. Anasema iwapo chanjo hiyo itakuwa tayari, Wakenya ambao wanafanya kazi za kutangamana na watu kwa wingi na wahudumu wa afya watapewa kipaumbele kwa kupewa chanjo hii.
People are involved in the rapid response, for instance, against coronavirus. People working in supermarkets, for instance, any sort of people who are at the forefront of providing a service to the public because of the high contact rate between themselves and the public, they're at high risk.
Ila anafafanua kuwa kutoa chanjo kwa umati huchukua muda, kwani lazima vipimo vya usalama vifanywe, haswa kama chanjo hiyo haikufanyiwa utafiti nchini.
It's not been evaluated in Kenya. The only other country in Africa that's evaluating this vaccine is South Africa. It is important to generate the evidence required to sort of generalize the use of this vaccine in different populations, because all these countries, basically the whole world is affected by this virus.
Hii ina maana kuwa iwapo Kenya itakuwa na uwezo wa kununua chanjo ya Pfizer, bado Wakenya watasubiri kwa muda mrefu kiasi kabla ya kuipata. Na pia utayari wa Kenya kuinunua chanjo hii bado haipo wazi, kwani mipangilio ya vipi chanjo hii itahifadhiwa katika jokofu spesheli bado haijaanza, huku hata fedha za kufadhili mpango mzima bado hazijatengwa. Beldeen Waliaula, KTN News.
Madaktari wachanga walifanya mkutano wa kumkumbuka mwenzao.